Na nimetaka tu kuwaambia batu yote vile mnanisikia, si tunakuwa na system ya meza ya Bwana kubwa, Sainte Cène kubwa, fete ya kiroho, ile fete ya ushindi ambayo Bwana alitupatia, akatupatia deliverance, akatupatia independence ya kiroho ili na kimwili ikuje. Tukasema kila siku ya le 30 juin tunapaswa kufete, tunakula meza ya Bwana, tunachinja mangombe kwa wingi, tunakula meza ya Bwana. Na kila le 31 Desembre bele makafri badanganye na mafete zabo za Silvestre wa Mompori. Unaya Silve ni mtu mwanaishi mufore. Tunafete meza ya Bwana ili watu wafunguliwe na uhuru wetu tunautangaza, sababu Yesu ndiye alituletea uhuru. Ukisoma pale Mulike 4:18 na ukisoma Mwezai 61 utasikia Yesu alikuja kutuletea independence, uhuru kamili. Na nimewapromettre mardi tutakuwa na injili juu ya independence, na kila mtu ajipange. Nimetaka tu kuwaambia kila mtu, kila famille mjipange kunyumba na kale kadogo Mungu amekupatia. Kama utakuwa umepiga tubirai twako, kama utakuwa umetukalanga ama ni tufrite ama ni tupom sote, hata kama utatutokotesha na famille haina shida. Na hata kama hauna nyama, tengeneza tumarage twako vizuri, ama lengalenga yako, tengeneza masombe yako na vinono, tia pale le 30 juin mardi saa 9, sie wote tutakuwa hapa kwa plateau, tutakula meza ya Bwana. Sababu wakati tulitangaza le 31 Desembre ya kwamba tutakuwa tunafanya hivi kwa kumkumbuka Kristo vile alituahidi, ni injili nitawapatia mardi pale ya Luka pale, Luka pale 22:14, utaisikia vizuri, ndio tutakuwa nayo. Usikie habari ya meza ya Bwana. Tutakula meza ya Bwana tukimshukuru Bwana kutupatia independence ya kiroho. Hata kama wazungu alituima independence ya kimwili na akatuima independence economique, hivi mkiroho tumeipata na ya kimwili na ya ekonomi tutapata na ya nchi yetu. Najua tunaenda kuipata sababu Mungu wetu ashindwake. Huyu mwako natuponya. Tukawa tumenyenyekezwa na mapepo, zinaweza kukuviole, zinaviole bibi yako na uko naona usiku kucha, unakosa cha kufanya. Zinaweza kula bibi yako ama mtoto wako ama bwana wako, mama unabaki uko unalia na bana mkula, hauna wa kukutetea. Yesu ameshakuja akatupatia amri ya ukanyaga nyoka nange. Batoto ya Cité de Refuge, batoto ya mji wa makimbilio, pepo haiwezi kula bibi yako, haiwezi kula bwanako, haiwezi kula mtoto wako, haiwezi mviole, utawapiga na kuachilia etwale yako na maisha yako. Njoo neema tuko nayo. Tutakula meza ya Bwana imari, itakuwa ajabu mkila famii. Kama hauna kazi ya fanta ya watoto wako, unaweza nunua kama mko wachache, kama mko wengi, hata kama hauna uwezo, kama uko na café sans alcool, sababu kuna kwa café sans alcool. Makafiri waliwadanganya kesho alitengeneza mvinyo. Ndio, ni mvinyo bila alcool, ilikuwa mvinyo mpya. Kama uko nako na nunua hata kale café ufurahishi batoto na famille, unakanua pale na mave, mtafungua, nitawaongoza juu ya meza ya Bwana, tutaikula. Mimi nakula pia, tuko na magonjwa gani utapona? Hatuna gonjwa nini utafunguliwa. Uhuru wako unaenda kuja kiroho na kimwili. Bwana atakupatia independence. Hata kwenu abaole wake utaolewa, utaoa. Kama ulikosa mali unahombaka, maisha yanaenda kuwa bien. Sababu hakuna mtu alikula mwili wa Kristo mapepo ikamkula. Jamais. Hapana. Utapata mafundisho siku hiyo mardi. Nimetaka tu kuwaambia ndugu zangu, mjipange kila mtu hii mardi, kila mtu akuwa amejipanga na famille, ka chakula kitu tutachangia ile chakula cha jioni. Sababu inaitwa kasupe, kilikuwa chakula cha jioni. Haiko tu ukaristia ama tumikate mikate tukiporota ukatakata na madiabete mikono na maskarisi. No, ni chakula cha jioni. Wengi wanasema, hey, zile meza yake ya Bwana anachinja kama ng'ombe. Ndio, ilikuwa chakula cha jioni. Ni chakula. Kwabo Yesu ni machapati. Kwenye mimi nimeoa nako chakula chao cha jioni wanazoea kula chapati, banakula na madodo, wanachanga na nyama pale, banakula njo bugali yao. Mimi kwetu Nyabiondo ni njimba gayari ama bugali ya muhogo, na nyie Goma mnakula kankoto bugali ya mahindi. Ni hivyo. Ni hivyo. Kama ile baturage yangu Banyarwanda na wengine wanashukulia birai na maharagwe yao wanakula na bitoki pale, sawa. Kama ndio Mungu amekupa utabiandaa, tutafete pamoja na Kristo. Ulisikia hii leo dimanche hii kumepita ile kwa kipindi chetu cha live testimonies. Mama yetu moja mwenye alikulaka makondi na bugali akabukulisha Yesu na maisha ikashanje. Ulisikia ile ushuhuda. Yesu wetu atachangia nasi mkila famille. Tutakaa tufete kwanza independence ya kiroho na kimwili juu Yesu anaileta. Juu kiroho mkisha ganye ujue na kimwili umeganye tayari. Niko nawatangazia independence. Hata kama wazungu walitufanyia vituko na vituko na vituko, ndugu zangu, hii ni wakati tunaenda tawala washangae na tutababebea injili kupiga zile pepo zao. Tutazipiga.